Hii nafasi. Mimi inayaitwa Joseph Asamba, natoka Kakamega County, Ikolomani constituency, Idakho East Ward. Mr. Speaker, nataka kuzungumzia mada zote ambazo zimeletwa hapo kwa utaratibu kabisa. Mada ya kwanza, ati je, William Ruto akishindwa ataenda kotini? Na kuuliza kuna mtu wa kushinda William Ruto ndiye aende kotini? Sema tu kweli, wewe umeona ati sasa kuna mtu ameshinda Ruto, Ruto ashindwe na IEBC aende kwa Supreme Court? My friend, si mambo hata kama ni kugumu sana mali zetu hapa IEBC. Watu wa kwenda kotini wanajijua. Na tunawaambianga mahali Orengo wako ujue koti. Hakuna kitu kingine. Ni lawyer. Hiyo nimemaliza namna hiyo. Wacha nikuje kwa mambo ya SHA. SHA kila county ndio wamehack mambo ya system. Ati uende ulipe. Na wakati ulienda kulipa, unajua waliangalia, walikutuma uende ulipe shilingi 50, hiyo ni wanaita custom duty. Wewe si Mkamba, wakaangalia jina Ukambani Odhiambo na Adhiambo. Kasema Adhiambo amekuja hospitali wapi Ukambani? Alipe ushuru ya kutoka Kisumu kuja Ukambani hospitali. Hiyo ndio ulikuwa unalipa huko. Lakini kuja hospitali hapa Nairobi uone kama mambo kama hiyo iko. Wacha nikuje kwa hii ya Nairobi sasa.
Hapo sasa.
Haya, Nairobi Governor
Utaboe. Hapo.
Johnson Arthur Sakaja.
Hapo bwana.
Huyo ndio governor ambaye takana mumuzoee. Na wacha nikwambie makazi ya Sakaja. Saa hii wazazi wakiamka asubuhi, anatayarisha mtoto wake, anampea shilingi 5 aende shuleni, atakula kule lunch. Ukipata mtu anapinga Sakaja, ujue ni muhuni, ana watoto, hana bibi, anapinga tu anataka handout. Johnson Sakaja, enda pale town center, inakaa London.
Inakaa London.
Ukiona mtu anapinga Johnson Sakaja, ujue hakanyagi town, anapotea hapo Soweto kwa hizi mashimo za magoba hizi, alafu anakuambia Sakaja aende nyumbani. Tembea town center, utapata kazi ya Johnson Arthur Sakaja. Hata siku hizi vijana wakienda maandamano wanatembea pale wakiogopa, kwa sababu wanajua kwamba town center imetengenezwa na kijana anajulikana kama Johnson Sakaja. Babu Owino ni kijana mzuri, hata yeye ni kiongozi na si yeye peke yake. Kuna vijana wengi Nairobi hii bado ni viongozi wazuri, lakini one at a time. Kwa saa hii ni Johnson Sakaja. Babu anaweza enda Kisumu asimame, ama wengine wameitisha aende Machakos. Sisi tunawaambia chukueni Babu mpeleke Machakos, tutawaongezea njugu gunia moja. Kaeni nayo kwenda Machakos. Sisi hapa Nairobi, Sakaja agonge zake 10, akaende nyumbani, basi tutazua wengine. Viongozi ni wengi. Mama women representative anaitwa Tabitha Mutinda Mkamba. Huyo madam si ati ni tunampigia debe kwa sababu nini? She is very intelligent. She understands what it means by leadership. Tunasema huyu mama apewe kura women representative. Tukikuja kwa senator ni Jalas. Jalas amejipanga, amejiposition vizuri. Aya, kwa sababu Sifuna wetu tumeambia Sifuna kuja simama senator, amekataa. Sifuna simama senator, Sifuna anakimbia tu hapa na pale. Niliona jana kwa jikoni ya mtu kule wanatembea wanapanga mambo ya Waluya. Watu watatu wanne wapangie Waluya wote. My friend, Sifuna weka kule Nairobi, senator ni Jalas. Alafu president mwenyewe,
William.
president wa Kenya
Waambie.
ambaye akiongea jamii ya kimataifa inamsikiza, ambaye kila nchi ya Afrika inamtambua, ambaye kule G7 wanamtambua, ndume ambaye imeangusha mandume, anaitwa William Samoei Arap Ruto. Hii ni ndume, huyu ni mwanaume, mwanaume mwenye ametikisa nchi mzima. Mwanaume amefanya kina Orengo, wakina Kalonzo, wakina Gachagua, wameingia kwa room moja baada hawajapata formula ya kumtoa. Na huyu William Ruto wenye mnaona huyu, mnasema tu ati one term, ati two term. Huyu hata msipochunga ni three term. Na msipochunga sana aende four term ama akufie hapo. Kwa sababu hii mjamaa kazi ambayo anatandika Kenya hii inajionyesha.
Na kila mtu anaona kazi yenye William Samoei Ruto anatufanyia. Na ukipata mtu anapinga William Ruto, ukipata mtu anapinga William Ruto, ujue huyu mtu number one sasa ameokoka, ni watu wa Illuminati. Watu wa Illuminati ndio hawataki William Ruto. Alafu number 2, kuna Waganda wamehamia Kenya hapo kidogo kidogo na Wakongo. Hata wako hapa. Ndio wanatusumbua wakipinga William Ruto. Wa Burundi, lakini Kenya mzima inapenda Ruto. Foreigners ndio wanatusumbua. Ai, time is.